Na maneno mawili magumu. La kwanza kunaitwa huku ni kukojolea maji uliokuwa unakunywa. La pili ni mbwa kula matapishi yake mwenyewe. Nianze na hili la kwanza, kukojolea maji uliokuwa unakunywa. Tabia hiyo wanayo ng'ombe sana. Ng'ombe anaenda kwenye bwawa, anakiwa, akifika pale anakunywa maji, wenzako anakuja akinywa maji yale, yeye kiu ikiisha, baada ya kutoka akojolea nje ya bwawa, anakojolea hapo hapo. Kwanza anakojolea mwenzake anakunywa pembeni, lakini pia anakojoa pia akiamini kesho, anakiamini kiu imeisha. Wakati anaanza kuja pia kesho kanywa maji hayo aliyokojolea jana. Kwa hiyo ni tabia ya king'ombe ng'ombe ya kunywa maji, kiu ikiisha unakojoa hapo hapo. Msigwa ni mtu ambaye alikuwa jamii imemwamini, Chadema imemwamini. Amekuwa mbunge wa Chadema miaka 10, awamu 2. Chadema ilimwamini, kampa nafasi hiyo. Umaarufu wake wote ameupata Chadema. Lakini pia amekuwa mwenyekiti mwandamizi wa kanda ya Nyasa kwa miaka 7, miaka 3 na miaka 5, miaka 2 na miaka 5. Ni maana yake ni kama awamu 2 akiwa anaaminiwa. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwenye kamati kuu yenye maamuzi yote ya muhimu kwa ajili ya chama, wakiwa wanamwamini. Lakini pia amehutubia mikutano mingi, watu wanamwamini, wanamsaidia. Kwa mtu wa namna hiyo, chama ambacho kimemfanyia hivyo, huwezi kulipa fadhila ya namna hiyo. Wewe utakuwa umebeba tabia ya ng'ombe, kukojolea maji uliokuwa unakunywa, kukitukana chama ambacho kimekupa umaarufu, kimempa nafasi. Hata CCM asingemtaka kama Chadema kisingempa nafasi. Hii tabia ya kuwa unahama sehemu moja unatukana hivyo, ni tabia ambayo sio nzuri sana kwa mtu ambaye ni mstaarabu. Ni kama mke uliyekuwa umemwoa, umekaa naye muda mrefu, amekuzalia mpaka watoto, umemzeesha, alafu mnaachana alafu unamtukana. Inakuwa ni tabia ambayo sio nzuri sana. Kwa kifupi ni kwamba Msigwa amechukua uamuzi ambao sio sahihi. Na kama angeamua kustaafu siasa kwa sababu ya vurugu ndani ya chama, angestaafu akatulia nyumbani kwake. Ni mtu ambaye anajua kwamba angeweza kupambana hata mambo ya kilimo, angepambana hata mambo ya biashara, angeweza kusurvive. Lakini bado akatunza heshima yake ambayo Wanairinga walimpa kwa miaka 10, lakini chama pia kilimpa nafasi hiyo kuanzia mikoa mitano ya kanda ya Nyasa, yani mkoa wa Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe na Rukwa. Mikoa yote hiyo ni ya watu ambao wanapenda sana mageuzi, walimwamini. Kwa hiyo kwa kufanya hivi ni kujidhalilisha mwenyewe, lakini pia ni kuharibu mahali ambapo ulikuwa umekaa na watu kwa maana ya kuamini. Na huna hakika CCM kwamba utakaa milele, unaweza kurudi tena huku, lakini kama kwa namna hiyo ulivyokojoa kwenye maji, haya maji huwezi kuyanywa tena, au ukiyanywa lazima kunywa mkojo wako mwenyewe. Kwa hiyo niseme tu wazi kwamba sio jambo la kistaarabu la kuhama na kutukana ulikotoka. Hilo kwa kweli mimi siliungi mkono.
Okay.
Ni mchungaji mwenzangu, lakini kwa hapa amepotoka.
Okay.
Sasa nilisema kuna pointi mbili ya usikojolee maji uliokuwa unakunywa, na hiyo ya mbwa kurudia matapiko yako mwenyewe. Msigwa hakupaswa kwenda CCM. Kama angeamua kuhama chama, angeenda ACT Wazalendo au angeanza chama chake kingine cha upinzani. Once ukishakuwa mpinzani wa kweli, ni mpinzani siku zote, hasa mtu ambaye anapenda haki.
Chama kile ambacho umekitukana miaka yote ukiwa bungeni, umewasema kina Kinana, umemsema Mama Samia Suluhu Hassan waziwazi kumkosoa kwa hali ya juu, umesema CCM ni mbaya, ni mbovu, na ukaapa kwamba kama ukihamia CCM basi wachome magari yako na nyumba yako. Chama kile ambacho ulikiona kwamba hakifai, ungetamani Chadema ibebe madaraka. Chama kile ambacho wewe ulikuwa mpinzani bungeni mpaka alipewa nafikiri waziri kivuli wa mambo ya mali ya nafikiri wizara ya mali asili nafikiri na utalii, na ukawa unapinga kwa hoja nzito na kutoa hotuba mbadala ya wizara ya mali asili na utalii inayokosoa mambo ya serikali hiyo. Leo unakiona kwa uliyemuona shetani unamuona malaika. Ni kurudi nyuma kwa kiwango kikubwa sana, yaani kujishusha mno. Yaani afadhali mbwa ametapika, baadaye akaanza kuleta matapiko yake mwenyewe. Ni kupoteza kabisa uaminifu, na mtu yote ambaye anabadilika badilika hivyo haaminiki tena. Hata CCM mwenyewe wasimwamini, anaweza kugeuka. Msigwa ana historia ndefu. Kwanza amewahi kuwa CCM, baadaye akaenda NCCR Mageuzi, baadaye akaenda ATLP, baadaye akaenda Chadema, amerudi sasa CCM. Kwa maana yake ameanza mzunguko wake tena alikoanzia. Na atatoka CCM, ataenda NCCR, ataenda TLP kama itakuwepo, ataenda Chadema tena. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye yuko mzunguko ule ule. Kwa hiyo wasimwamini, wakiamini kwamba eti ni salama kwao. Msigwa asipompa cheo, wasipompa pesa ambazo Lissu amezisema za Mama Abdul, na Abdul ndo atemeza hizo hela, na hakika anaweza kuhama cha CCM pia kaenda kwingine na akawageuka. Kwa na wenyewe wasimwamini sana. Wakimwamini tu imekula kwao. Ushauri wangu. Sasa nirudi kwa swali lako ya kwamba kuna kuwa na msugano ndani ya chama na ilikuwa kama siri. Sasa jambo hili linadhihirisha kwamba kweli msuguano upo. Kwanza nikubali kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama ambacho mimi nakipenda, ili na nakiri wazi, na ni chama ambacho misingi yake mimi naiamini, ile haki, uhuru, demokrasia na maendeleo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.